Hapa nitakuletea sababu zinazopelekea mwanamke kutokwa na majimaji ukeni. Kutokwa majimaji ukeni siyo changamoto, lakini yakitoka yale majimaji yakawa mengi na yakawa na ya rangi tofauti, yakawa na harufu mbaya, shtuka, hiyo ni changamoto. Sasa kuna sababu ambazo sio za hatari, ambayo inaweza ikawa ni mabadiliko ya homoni, ikawa na msongo wa mawazo, ikawa matumizi ya njia za uzazi wa mpango za kisasa, uvutaji wa sigara, hizo zinaweza zikawa ni changamoto ambazo sio hatari sana. Changamoto hatari ni pale unapokuwa na maambukizi ya fangasi ambayo mara nyingi utapata uchafu unaotoka kama maziwa ya mtindi na kuwa yanawasha, lakini unaweza ukawa pia na bakteria, maambukizi ya bakteria, utapata majimaji ya kijivu ambayo yanakuwa na manjano, yanakuwa na harufu mbaya kama shombo ya samaki. Lakini unaweza ukawa na UTI ambayo au sexual transmission infection STI ambayo mara nyingi unapata maumivu wakati wa kukojoa au wakati wa kujamiana. Lakini namba nne tunasema ni maambukizi kwenye shingo ya kizazi ambayo yanasababisha yale majimaji yatoke na damu kidogo, na mwisho ni kuwa na changamoto ya PID. Kwa hiyo tuambie hapo ni uchafu gani unaotoka, una rangi gani, ili tuweze kukushauri ni tiba gani ambayo unatakiwa utumie. Wengi wametumia dawa hapa hawajakaa sawa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu haujui. Lazima utuelezee tujue uchafu unaotoka una rangi gani, ili tuweze kufahamu moja kwa moja kinachokutesa ni fangasi, ni bakteria, ni UTI, ni maambukizi ya shingo ya kizazi au PID. Kama una changamoto ya kiafya, wasiliana na Dr. Jimmy leo kupata msaada zaidi. Karibu.